Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine tena, siku nzuri, siku pendwa, siku Mungu ambayo Mungu ameichagua yeye mwenyewe ya kwamba tutakuwa pamoja nanyi. Ni siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu, ambayo tuliahidiana ya kwamba tutajifunza somo la faida ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatimaye sasa imewadia, niko mbele yenu kama mjumbe wa Kristo. Najua mahali hapo ulipo, nami namtuma malaika awe pamoja nawe. Yule malaika ambaye Mungu aliahidi kwamba nitamtuma malaika aende mbele yako, alafu uso wangu mimi Mungu uende pamoja nawe. Nami namtuma huyo malaika awe pamoja nawe mahali hapo, alafu uso wa Bwana usimame pamoja nawe. Unisikilize kwa makini hili neno ninaloenda kukufundisha saa hii, usilipuuzie. Hebu lichote, najua litakubadilisha. Najua kuna namna ambavyo Mungu anaenda kukujaza Roho Mtakatifu. Iko nguvu. Niliwaambia kwamba tutarudi kutazama hivyo Wakristo ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu wataingia mbinguni au hawataingia. Lakini Biblia inatuweka wazi kabisa, hata tusizunguke, ya kwamba mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu mbinguni hatakanyaga. Kabla sijasema somo letu inaitwaje kwa siku ya leo, nataka tu nikuonyeshe kitu kimoja ili tunapoingia kwenye somo uwe umeshaelewa na uwe umeshajua umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu nisipokuonyesha hiki kitu hutaelewa umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu, utapuuzia, utaona tu mbona maandiko ni yale yale. Lakini lazima nikuonyeshe hiki kitu kwanza. Nikishakuonyesha ukakiona, ukajua kumbe Yesu alisema hivyo. Najua utatulia kwenye hii channel. Najua hutahama channel, utatulia, utasikiliza kwa umakini. Na najua iko neema ya Mungu itashuka ndani yako. Najua utapata msukumo wa kumuomba Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie mpendwa, bila Roho Mtakatifu mbinguni hukanyagi. Kwa sababu huna kitu kinachokutambulisha mbele za Mungu. Cha kukufanya wewe jina lako liandikwe mbinguni hakijaonekana bado. Fungua kitabu pamoja nami, kitabu cha Mathayo sura 25 anzia mstari wa kwanza. Mathayo 25 mstari wa kwanza. Mathayo mtakatifu 25 mstari wa kwanza. Inasema hivi, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Yesu ndo anasema hiyo. Mstari wa pili anasema watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Maneno magumu sana aliyasema Yesu. Wanawali watano ni nani? Wanawali 10, au nichukue tu jumla, wale wanawali 10 waliokuwa wakimsubiri bwana harusi wakazitwaa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi, ni wakina nani hao wanawali 10? Unakuja kugundua ni Wakristo. Neno la Mungu limejificha sana. Usipolielewa unaweza ukasoma kama gazeti na ukapita. Ila omba sana Mungu akupe neema ya kulielewa. Na uwezo ukalielewa pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anakufumbulia mafumbo ya siri za Mungu. Na huna hapo. Lakini najua unaenda kupokea kitu kikubwa sana siku ya leo. Usipuzie. Anasema kulikuwa wanawali watano, wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye akili. Lakini katika wanawali 10 hao wote walikuwa wanamsubiri bwana harusi. Ni wakina nani hao? Ni mimi na wewe unayemwamini Kristo mpendwa. Sio mwingine. Wewe ambaye tayari unamkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi, unaitwa mwanamwali na unamsubiria siku ya kurudi. Ndio maana alikuwa wanamsubiri bwana harusi. Wewe mpendwa unamsubiri Yesu kwa ajili ya unyakuo. Wale wanawali 10 ni picha ya kanisa duniani. Ni picha yako Mkristo wewe uliyepo duniani. Ndio maana ya wanawali 10 ni kanisa. Lakini katika kanisa, katika Wakristo hao walikuwepo 5 wenye hekima, wenye akili, 5 wapumbavu. Lakini wote wapo ndani ya kanisa. Wote wanaitwa Wakristo. Lakini watano wenye akili, watano wapumbavu. Na wote ni Wakristo. Wote wanamsubiri bwana harusi, wanatarajia kwenda kumlaki bwana harusi. Lakini wengine wapumbavu, wengine wana akili. Angalia wale wenye akili walifanya nini na wale wapumbavu walifanya nini. Kuna kitu na kuonyesha hapo mpendwa. Kuwa makini sana ninapokuelekeza. Shuka mstari wa 3. Inasema hivi: wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Mstari wa 4 anasema, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Acha nimalizie. Anasema hata bwana harusi alipokwisha wote wakasinzia. Bwana harusi alipokawia. Mstari wa 5 anasema hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi tokeni, mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitwaa wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja nao wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, tokeni kwangu. Wakristo ndani ya kanisa wapo wana wa Mungu na wapo viumbe vya Mungu ndani ya kanisa. Yesu anazungumzia kanisa lililopo duniani likimngoja Kristo, wanawali wakimngoja bwana harusi. Wewe Mkristo ukimngoja Kristo kuja kukunyakua. Je, unayo mafuta katika taa yako? Mafuta ni nini? Taa ni nini? Taa ni wewe mwenyewe. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Wale watano walikuwa wao wenyewe, lakini walikuwa wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na ndio maana bwana harusi alipokuja walikuwa wa kwanza kuingia. Wale wanawali watano walikuwa wapumbavu, hawana Roho Mtakatifu, wanaomba wapewe na wale wenzao. Kwa nini walianza kuhangaika kutaka kuomba kwa wenzao mafuta? Yaani kilichowafanya waanze kuomba kwa wenzao mafuta ni nini? Utaona ni tahadhari, taharuki ya ndani ya mioyo yao. Walijiona hawastahili pale kuingia kwenye lile lango, kwa sababu walikosa utambulisho. Roho Mtakatifu ni utambulisho mbele za baba yako. Wale watano walikuwa na Roho Mtakatifu, watano walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Wenye Roho Mtakatifu walienda, wasiokuwa na Roho Mtakatifu walibaki, na Bwana akasema tokeni siwajui. Na wakati wote waliitwa wanawali, wote waliitwa Wakristo, lakini Yesu akasema toka kwangu siwajui. Kwa nini anawakataa? Na wote wanaitwa wanawali. Kilichofanya tu wasiingie ni yale mafuta. Mafuta ni nini? Mafuta ni Roho Mtakatifu, mpendwa. Ili somo lisikilize kwa makini sana, rababosa. Litakusaidia sana ili somo. Ni somo kubwa sana. Ukilichukulia kwa ukubwa, utaliona kwa ukubwa na Mungu atashuka kwa ukubwa ndani yako. Ukilichukulia kwa wepesi, litakuja kwa wepesi hivyo hivyo na Mungu atashuka kidogo ndani yako hivyo hivyo. Usidharau neno la Mungu. Usimwangalie anayekuhubiria ni nani, angalia kile kinachotoka ndani yake. Je, ni Roho Mtakatifu anakivuvia kikufikie? Unasali sana ndio. Ni Mkristo wa zamani sana ndio. Una miaka mingi sana kwenye Ukristo wako, usikatai. Lakini je, umempokea Roho Mtakatifu? Umepokea mafuta katika taa yako wewe? Unayo mafuta ya kukufanya bwana harusi akija uingie ndani? Unayo? Je, utaishia tu kuitwa mwanamwali? Utaishia tu kanisani kuitwa Mkristo anayetoa fungu la 10, anayetoa zaka, marembuko, sadaka za shukrani, mwimbaji, mhubiri, lakini huna kielelezo, huna mafuta ndani yako yatakayofanya bwana harusi akija uwe wa kwanza kuingia. Huna, haitakusaidia kitu, haikusaidii hiyo nakwambia. Omba Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Omba Mungu akujaze mafuta yaliyowafanya wale wanawali watano wenye hekima wakaingia langoni kwa bwana harusi. Kataa maisha ya kuishi bila mafuta ndani yako. Kataa. Kataa. Mwambie Mungu, yeye anasikia. Muombe Mungu, anasikia. Atakujaza mafuta. Kwa maana hayo mafuta hayanunuliki vibandani, hayapo madukani, supermarket hayapo, ila ni Mungu peke yake mwenye hayo mafuta atakujaza. Tena atakujaza kwa kadiri ya uhitaji wako utakavyomuomba na kujimimina mbele zake. Atakujaza kwa wingi, kwa jinsi utakavyojimimina.
Hautaishia kuitwa mwanamwali afu huna mafuta. Haisaidii, mbinguni huendi. Najua unanishangaa kwamba mbona mimi nimeamini kwa muda mrefu, itakuwaje mbinguni nisiingie? Mbona mimi ni Mkristo wa muda mrefu, mbona kwa nini mbinguni nisiingie? Yesu amekuweka live kwamba kama huna mafuta ndani yako, ni mwanamwali lakini huna mafuta ndani yako, mbinguni ukanyagi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Najua hata mwingine uitiki kwa sababu yanakuchoma. Unajiona kabisa umesali miaka mingi, umeokoka kuna miaka mwingine 20, mwingine 30, mwingine juzi. Angalia, wajuzi anaweza kakushinda kaokoka na kujazwa Roho Mtakatifu kwa sababu anakuja na spidi. Wewe umezoea Ukristo kwa sababu ni mwanamwali wa muda mrefu. Angalia, hata Yesu alisema hivi, wa kwanza atakuwa wa mwisho, kwa sababu wa kwanza anajisahau kwamba mimi ndio niliokoka kwa muda mrefu. Nakwambia naye okoka juzi anakuwa na spidi kuliko wewe, kwa sababu aliyoyapitia anajua. Akiokoka anaona alichelewa, lazima aje na spidi, anakushinda wewe uliokoka muda mrefu. Haisaidii kuokoka muda mrefu, haisaidii kukaa miaka mingi kanisani. Utaitwa mwanamwali tu hivyo hivyo, lakini mafuta huna, haikusaidii kitu. Mwambie Mungu akujaze mafuta, akujaze mafuta yako wazi, mafuta yake anayamimina kwa yeyote anayemuomba. Muombe Mungu akujaze mafuta ili siku akija mwana kondoo, siku akija Simba wa Yuda aje tena kama mwana kondoo, ilishapita, anakuja kama Simba wa Yuda kuja kuhukumu, akukute tayari mafuta yapo. Hayo mafuta ndio yatakutambulisha wewe, ndio yatakufanya uingie harusini, ndio yatakufanya lango lisikuzuilie, lifunguliwe kwa ajili ya hayo mafuta. Haisaidii kuitwa tu Mkristo, haisaidii, haikusaidii, haikufaidii kitu, ni hasara. Tena jihesabu ni hasara. Mwambie Mungu sana, muombe Mungu akujaze mafuta. Na kwa nini hawa wanawali watano wenye mafuta waliingia, hawa watano wasiokuwa na mafuta walibaki? Hawa watano wenye mafuta kilichowafanya waingie ni nini? Kwa sababu walitambulika, yale mafuta yaliwatambulisha kwamba ni wana wa Mungu. Andika faida ya Roho Mtakatifu. Cha kwanza, ukimpokea anakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Andika hivyo. Faida ya kwanza ya Roho Mtakatifu, ukimpokea Roho Mtakatifu anakufanya kuwa mtoto wa Mungu, au unatambulikana mbinguni kama mtoto wa Mungu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mkimbizi. Hata kama unasali, narudi pale pale, hata kama ni Mkristo wa muda mrefu, lakini kama una Roho Mtakatifu, mbele za Mungu hujulikani. Unajulikana kama kiumbe tu, lakini sio mtoto wa Mungu. Unajulikana kama viumbe vingine tu. Haijalishi unasali kwa muda mrefu kiasi gani, lakini kwa sababu huna Roho Mtakatifu anayekufanya utambulikane mbele za Baba, unaonekana kama kiumbe tu. Ukimpokea Roho Mtakatifu anakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Fungua Mathayo 3:16. Kilichotokea kwa Yesu mwenyewe. Usiniulize hivi ni kweli. Mbona Yesu alisema atakaye amini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa? Ukishaokoka si tayari umeshafanyika kuwa mtoto wa Mungu? Hiyo haisaidii. Hata wale wanawali wa 10 wote walikuwa wamemwamini Yesu. Lakini angalia, wengine walienda, wengine walibaki, kwa sababu wengine walikuwa na mafuta, wengine walikuwa na mafuta. Kwa hiyo yale mafuta yaliwafanya wale wajulikane kama watoto wa Mungu. Ndio maana Bwana Yesu alipokuja lango likafunguliwa akaingia, kwa sababu waliingia kama watoto wa Baba au wake wa bwana harusi. Roho Mtakatifu aliwatambulisha. Lakini hawa kwa sababu walikuwa ni Wakristo lakini hawana mafuta ndani yao, walishindwa kupenya kwenye lile lango. Hawakujulikana kama watoto, walionekana kama viumbe tu. Na wakarudi kwenda kutafuta wachungaji ili waombee wajazwe Roho Mtakatifu, ndio ile kurudi kwenda kutafuta mafuta, lakini wakakuta muda umeshaisha na mafuta hayapo, wachungaji hawapo tena. Waliokosa mafuta na hawakuingia tena langoni. Walimkosa Roho wa Bwana, walimkosa Roho Mtakatifu ambaye angeweza kuwatambulisha kama wana, walimkosa. Fungua Mathayo ili ujue ninachokisema kwamba kumbe ni kweli Yesu mwenyewe kilifanyika. Yesu anatupa kielelezo kabisa.
Fungua Mathayo 3:16. Faida ya kujazwa Roho Mtakatifu. Anakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Anakutambulisha kwa Baba kama mwana wa Mungu. Fungua Mathayo 3:16. Tenda kusoma mimi. Inasema hivi, nitatangulia kusoma. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikafunuka, zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Narudia tena. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akatoka kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Mstari wa 17. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa wote. Nawapenda. Najua na nyie mnanipenda. Najua ili neno mtalipenda. Hapa kuna maneno mawili tofauti. Kuna ubatizo, Yesu alibatizwa wa maji. Kuna somo lake hapo. Ubatizo wa maji, Yesu alibatizwa. Lakini baada ya ubatizo wa maji, je, iliishia tu hivyo hivyo kwa ubatizo wa maji amebatizwa imetosha? Haikuishia hapo. Wakristo wengi mmeshikilia hilo kwamba ukiamini ukaokoka ukabatizwa, unaamini ndio tayari kila kitu kimeisha. Haitoshi bado. Haitoshi, nakwambia bado. Yaani kubatizwa, yaani kumwamini Yesu na kubatizwa hakumaanishi wewe tayari mbele za Mungu umeitwa mwana. Kwa sababu kubatizwa tu na maji haitoshi wewe kuitwa mwana. Upo ubatizo unaokufanya uitwe tena mwana. Upo wa Roho Mtakatifu. Yesu alipobatizwa kwa maji tu haikutosha. Hakuitwa mwana. Wala mbingu hazikufunguka kwa sababu ya kubatizwa Yesu kwa maji. Hazikufunguka hata mbingu. Kwa nini hazikufunguka na amebatizwa kwa maji? Kwa sababu nyie mmekalili kwamba ukibatizwa kwa maji basi unaitwa mtoto wa Mungu. Haitoshi, wala huitwi mtoto wa Mungu, julikani bado. Itakuwa ngeni masikioni mwako. Wewe mwanatheolojia uliyesoma theolojia, theolojia na Roho Mtakatifu ni vitu vile tofauti. Sikatai kusoma theolojia. Umesoma sawa, lakini mwambie na Roho Mtakatifu akuongeze. Mwambie na Roho Mtakatifu akuongoze, akuongeze na vingine, akuongoze alafu akuongezee na vingine. Kwa sababu viko vya theolojia alafu viko na vya Mungu mwenyewe ambavyo hata kwenye Biblia havikuandikwa. Lakini unapompokea Roho Mtakatifu kuna vitu vingine anakuongeza yeye mwenyewe vya kwake ambavyo hukuvipokea kule theolojia. Sikiliza sana hili neno. Yesu alipobatizwa kwa maji mbingu hazikufunguka wala sauti haikushuka kwamba huyu ni mtoto wangu. Alipobatizwa kwa maji pale alikuwa anazika utu wa kale. Kubatizwa kwa maji ni kuzika utu wa kale na kuvikwa utu upya. Mkristo. Alafu baada ya kuzika utu wa kale na kuvalishwa utu upya, unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ndio itakufanya kuitwa mwana wa Mungu. Haisaidii kubatizwa tu na maji, kuzika utu wa kale tu. Na unaweza ukabatizwa kwa maji afu kabaki na tabia zako zile zile, kwa sababu hujazaliwa mara pili bado. Roho Mtakatifu hajakubadilishia vitu ndani yako, hujampokea bado. Kwa sababu ukimpokea atakupa hofu. Sio hofu ya kuogopa mashetani, atakupa hofu ya kufanya dhambi. Atakupa ujasiri wa kukemea dhambi. Roho Mtakatifu. Yesu alipobatizwa, mbingu hazikufunguka. Alipopanda kutoka kwenye ule mto Yordani, kwenye yale maji mto Yordani, aliposimama ng'ambo ya mto Yordani, pale pale ua akashuka juu yake mwenye kiwiliwili. Achana na hii tunapokea roho wa ishara mashuka ndani. Alishuka kwa kiwiliwili akakaa begani pake. Alipokea Roho Mtakatifu. Alipobatizwa tu alishukiwa na Roho Mtakatifu alipokuwa amesimama pale juu ng'ambo ya mto wa Yordani. Alipopokea Roho Mtakatifu, angalia kilichofanyika mstari wa 17. Mbingu zikafunguka. Ile tu kupokea Roho Mtakatifu, mbingu zikafunguka. Mbona hazikufunguka kabla hajapokea?
Alipokuwa anabatizwa hazikufunguka, ila alipompokea Roho Mtakatifu mbingu zikafunguka, sauti ikashuka inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Umekuja kugundua nini mpendwa? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia kilichofanya aitwe mwana ni nini? Nilikwambia kuitwa Mkristo tu kanisani kwa miaka mingi haikusaidii. Na wala huwezi ukaitwa mtoto wa Mungu kwa sababu hakuna kinachokufanya kuitwa mtoto wa Mungu. Angalia Yesu alipompokea tu Roho Mtakatifu, mbingu zikafunguka, sauti inashuka, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa nini ameitwa mwana? Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu anaitwa mwana. Kabla hajapokea hakuitwa mwana, maana alionekana kama kiumbe vingine tu. Lakini baada ya kumpokea Roho Mtakatifu akaitwa huyu ni mwana, tena ninayependezwa naye. Ukimpokea Roho Mtakatifu, hapo hapo unafanywa kuwa mwana mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana wapendwa. Nataka nikwambie, uwezi ukaishi bila Roho Mtakatifu. Ndio utaishi, lakini maisha ya shida sana. Hata kama umefanikiwa kipesa, nakwambia ni matatizo matupu. Mbinguni hujulikani wewe. Watu wengine wanapitia mateso makali sana. Mwingine hata chochote anachokifanya akifanikiwe, kwa sababu hana kinachomfanya kimtambulishe. Kinachofanya, yani ana kielelezo cha kumtambulisha mbele za watu, hana. Unapokuwa mwana, manake ni mlisi wa kila kitu. Chochote utakachokigusa kitakukubali, kwa sababu chochote alichokiumba Baba duniani kitakukubali, kwa sababu wewe ni mwana, una uhalali wa kuvitumia vitu vya baba yako. Dunia ardhi zitakukubali, mbingu zitakukubali, watu aliowaumba Mungu na wenyewe watakukubali, na kazi ya mikono yako itakubaliwa na watu, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Hebu jiangalie, wewe ni kiumbe cha Mungu au ni mwana wa Mungu? Angalia mwenyewe, una Roho Mtakatifu au una Roho Mtakatifu? Nampenda sana Yesu. Nampenda sana Yesu, anayeweza kutujaza Roho, anayetujaza Roho na kutubadilisha kutoka kwenye hali ya kuitwa viumbe tunaitwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Na neno watoto sitaki kulitumia kwa sababu mtoto anakunywa uji. Uwezo ukawa mtoto kwenye huu Kristo. Kila siku utakuwa mchanga kwenye neno la Mungu. Itwa mwana wa Mungu aliyekomaa, shujaa wa Bwana, mwana wa Mungu, mlisi wa Kristo.
Kibali chako kiko pale pale alichopanga Mungu.
Roho Mtakatifu. Faida ya kujazwa Roho Mtakatifu, unafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Wa kwanza kufanywa kuwa mtoto wa Mungu ni Yesu mwenyewe. Alipojazwa Roho Mtakatifu, mbingu zikafunguka, sauti ikashuka, inasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kwa sababu amepokea Roho wa Mungu. Akambadilisha saa ile ile kutoka kuitwa kwenye kiume akabadilishwa akaitwa mwana wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu unabadilishwa unaitwa mwana wa Mungu.
Ni nani wa kuzuia akifungua
Nakuombea, pokea huyo Roho Mtakatifu. Ninakuombea, pokea Roho Mtakatifu. Na baada ya kipindi hiki
akisema ndio
najua kitakuwa na dakika 30.
na yeye
Kikikata, fuata na cha pili. Cha pili ndio kitakuwa cha maombi tu ya kupokea Roho Mtakatifu.
na wakupinga
Kitakuwa ni kipindi cha kuombea kupokea Roho Mtakatifu. Andaa moyo wako, usinyamaze. Andaa moyo wako, ufungue moyo wako, usinyamaze. Mwambie Mungu, nijaze Roho Mtakatifu.
kibali chako
Ni ahadi yake. Ukisoma Yoeli 2 anasema itakuwa katika siku hizo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Ni ahadi za Baba kabisa. Watanena kwa lugha mpya. Tunapewa, yani unapofanywa kuwa mtoto wa Mungu, unapofanywa kuwa mwana wa Mungu, anakupa na lugha kama Baba. Unapewa lugha ya Baba ya kuongea na Baba moja kwa moja. Ndiyo hii ya kwetu utabaki nayo, lakini unapewa lugha mpya ya kuongea na Baba, kuongea siri za Baba, kwa sababu tayari wewe ni mwana wa Mungu. Unapewa na siri za Baba, unazizungumza kwenye kinywa chako pasipo mtu kukuelewa.
akiahidi utabarikiwa, utabarikiwa.
Mkristo wa miaka mingi, Roho Mtakatifu unaombaje? Maombi yako yanajibiwaje? Huwezi ukafanya hata maombi. Unaomba maombi marefu ndio, lakini hana majibu, hana mashiko. Unaomba na matatizo yako pale pale. Wewe sio mwana.
Wakamuuza
Unapokuwa mwana wa Mungu, utakaposema tu Baba, Onirebobosaira karabashata. Baba anashuka rabase, anashuka Mungu, kwa sababu ni mwana tayari umeinua mikono. Mungu fanya hiki, Baba fanya hiki, Mungu tangulia kazi yangu, ifanikishe kazi yangu. Tazama anaenda kufanya interview. E Mungu kaniwezeshe, kanichague mahali pale, nisiteseke mimi, ukafanye wewe. Nakwambia hujaenda kufanya hata interview, Mungu alishakupitisha. Yaani wewe pale unaenda tu kuweka usahihi wa kuandika, Mungu alishapitisha. Hebu pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Huna Roho Mtakatifu, nini kinakutambulisha? Kinachokufanya Mungu akukumbuke ni nini? Atakukumbuka tu kama ni kiumbe Mungu aliumbaga duniani, aliumbaga mtu anaitwa binadamu huko duniani, lakini hakuoni kama mwana. Unapokuwa mwana, kuna vitu na vidownload vingi kuliko yule kiumbe. Kuna vitu unapewa vingi, mwongozo unapewa mwingi. Hata jambo kabla halijatokea Mungu ameshakuonyesha. Halijafanyika bado umeshaonyeshwa, maana ni mwana. Baba ameshakuonyesha kwamba mwanangu, angalia hiki, hili linakuja, hebu lipangue. Unaamka tayari una roho baba la basakaira mamanderebosa, napangua mizimu yote. Ajali iliyopangwa mbele ya safari yangu naipangua. Mizimu iliyoleta uharibifu kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kuniletea misukosuko kwenye kazi niliyoajiriwa, naipangua, kwa sababu Mungu tayari ameshakuonyesha. Na kwa nini anakuonyesha? Kwa sababu ni mwana, lazima kuonyesha. Ukisoma Amosi 3:6 anasema nitawafunulia siri zangu manabii wangu, sitawaficha siri zangu manabii wangu, nitawafunulia siri zangu zote. Yaani hatafanya jambo pasipo kuwafunulia siri yake manabii wake. Kuna faida ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kuna faida kubwa sana ya kumpokea Roho Mtakatifu. Iko faida kubwa sana. Iko faida kubwa sana ya kumpokea Roho Mtakatifu. Unafanywa kuwa mwana wa Mungu. Ukimpokea Roho Mtakatifu unafanywa kuwa mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu anakufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Fungua Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12. Uamini kinachokuambia. Unapompokea Roho Mtakatifu unafanywa kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana Yesu Roho Mtakatifu alipomshukia, sauti ikashuka kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kwa sababu amepokea Roho wa Baba, ameshuka ndani yake, amefanyika kuwa mwana. Fungua Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12. Uamini kinachokuambia. Naenda kusoma na watangulia kwa msaada wa Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Tutasoma mstari miwili, miwili tu. Inasema hivi: bali wote waliompokea nani? Bali wote waliompokea nani? Unapata nini hapo mpendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabosa. Natamani umpokee huyo Roho Mtakatifu kuanzia saa hii. Kama neno linavyosema bali wote waliompokea. Natamani na wewe kuanzia sasa hivi mpokee. Usisikie tu kwenye Biblia, usisikie tu kwenye historia ya mitume, usisikilize tu kwenye Biblia. Mpokee na wewe awe ishara kwako. Usione tu ishara kwamba zilifanyikaga. Hebu pokea na wewe hizo ishara kwa jina la Yesu. Inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Narudia tena mpendwa, nampenda sana Yesu, nampenda sana Mungu. Inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminiwa jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mtu ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Mapenzi ya Mungu ni nini? Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Hapo kuna vitu viwili mpendwa. Waliamini jina lake, hawakuishia tu kuliamini jina lake. Soma vizuri huo mstari wa 12, utakusaidia sana, utakufungua sana huo mstari. Usome vizuri unasema nini. Sio mimi nasema, uangalie huo mstari. Unasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Umeshaelewa eh? Najua unaanza kunielewa sasa. Mwanzoni nilikwambiaje? Nilikwambia kuamini tu hakukusaidii kuitwa mtoto wa Mungu. Na hapa inakuongeza tena kwambia wote waliaminiwa jina lake.
Yaani waliliamini jina lake alafu wakampokea Roho Mtakatifu. Yaani baada ya kuliamini jina lake ya kwamba yeye ni Kristo, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Alafu baada ya hapo haikuishia tu wao kuamini tu, haikutosha. Walipoliamini kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alafu wakaomba wakapokea. Alafu walipopokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe, kwa waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa Roho wa Mungu mwenyewe aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Walipompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Waliamini kama unavyoamini, alafu wakaomba wakapokea. Alafu walipopokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Alafu hawakuzaliwa kwa maji wala kwa mapenzi ya baba na mama huko, hapana, kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Maanake kwa Roho Mtakatifu yeye mwenyewe wakafanyika watoto wa Mungu.
Kwenye ndoa yako Bwana atatengeneza njia.
Je, wewe ulioamini tu miaka mingi huko kanisani umeamini tu, yaani umeridhika kuitwa Mkristo tu, Mkristo tu, hiyo imetosha. Na ibadani umeshakariri na teolojia, kama wewe ni mkeketi sijui umekariri na teolojia. Unajua hapa ni nyimbo za vitabu, si ni Mpentekosti. Unajua hapa ni kusifu, hapa ni kuabudu, hapa ni sadaka kwaye, mahubiri, maombi nyumbani. Haitoshi. Haitoshi. Lazima kama mwana ujue baba anasemaje. Unapokuwa mwana, baba anakwambia na makusudi ya kukuumba, lazima kuonyeshe kwamba nilikuumba ufanye hiki na hiki duniani. Kuna mwingine hata hajui kwa nini Mungu alimuumba. Yupo tu. Na ni Mkristo, yuko kanisani tena wa miaka mingi. Lakini hajui hata kwa nini Mungu alimuumba. Makusudi ya Mungu kumuumba hata hayajui. Hata tulikuwa tunaongea live hapo, unajua kwa nini Mungu amekuumba? Nikuulize. Makusudi mwingine atakwambia aliniumba ni muabudu. Una uhakika? Una uhakika? Soma Biblia vizuri. Kibaya zaidi ndio lile soma tu limepita nyuma. Hamsomi Biblia. Na huyu Roho wa Mungu huyu hashuki tu kama unavyomfikiria. Lazima ujibidishe, lazima ujibidishe kwenye neno la Mungu. Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Roho mwenyewe, na Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Na kama tulivyosoma lile neno lililopita, neno la Mungu unaliona kama kituo cha polisi. Na hapo hapo namtaka Roho Mtakatifu. Mimi na wewe, vita ya Mungu na wewe siingilii. Siingilii. Unamtaka Roho, neno lake ulitaki, ili unamtaka Roho. Na wakati huo unalikataa neno, ndo Roho huyo huyo. Usinishangae. Wapo na watumishi wa Mungu hawana Roho Mtakatifu. Ndio maana ukuta anaendesha tu ibada kama kitoro, yani anaendesha kiturojia tu. Kwa sababu hana kile kinachofanya kimvuvie aendeshe neno kwa Roho Mtakatifu, au aonyeshe ishara za Roho Mtakatifu zifanyike kwenye mikono yake. Yeye tanga anakuwa mchungaji, hamna hata ishara zilishafanyika. Yeye ni turujia, imeisha ibada kwa heri ya kuonana, muenende na amani ya Bwana, tumshukuru Mungu, anaondoka. Watu wanakuja na mapepo, wanarudi na mapepo yao. Mtu mwenye mapepo anatoa na sadaka. Anatoa na pepo liko ndani, anaenda kutoa sadaka. Nakumbuka pepo ni nyoka. Yaani nyoka inamsindikiza kwenda kutoa sadaka, inamsaidia na kutoa. Anarudi nayo. Ni sawa tu yanafanyika. Hawana jinsi waumini. Hawana cha kufanya waumini. Kwa sababu anayewachunga mwenyewe hana hiyo nguvu. Ombeni sana Mungu ajaze Roho Mtakatifu. Na hiki kipindi ni kipindi cha neema kubwa sana. Roho Mtakatifu anashuka kwa kasi sana. Yaani kwa wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii kwenye neno lake, kwenye kuliishi, kwenye kuishi maisha matakatifu. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Akiitwa Roho Mtakatifu maana yake hakai sehemu chafu, anakaa sehemu safi. Bwana asifiwe sana. Usiniambie mama mtumishi, mimi ni mwanadamu, nitakaaje msafi siku zote nisifanye dhambi? Sawa. Kaa kwenye utakaso, kaa kwenye utakatifu. Ni siku za mwisho hizi. Ufunuo imeandikwa, heri atakayemtafuta Mungu, kama ni mtakatifu awe mtakatifu sana, na mwenye dhambi afanye dhambi sana. Mwenye kumtafuta Mungu aongeze bidii ya kumtafuta Mungu. Kaa kwenye utakatifu ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako, ili akufanye kuwa mwana wa Mungu. Usiishie tu kuitwa Mkristo. Mwambie Mungu akubadilishe, uitwe mwana wa Mungu, itakusaidia. Itakusaidia mwenyewe, haimsaidii jirani yako wala nani yako. Usimwangalie uliye naye.
Mwingine ataniambia mimi jamani nakuaga na bidii sana ya kulisoma neno la Mungu, natamani Mungu anijaze Roho Mtakatifu, lakini ninapofika viwango fulani, mtu ninayeishi naye ananichanganya, ananivuruga, ananitukana, nakuta nimepanguka kabisa rohoni. Hata ile nafasi ya kusema Mungu nijaze Roho Mtakatifu nakosa. Nakwambia ni shetani anakuchezea. Weka mbali na watukano, haijalishi ni mume wako anakutukana sana au ni mke wako anakuendesha sana, weka hivyo mbali, hizo ni takataka tu. Dijue tu la kwamba ni shetani anakupinga ili usipokee kitu kutoka kwa Baba. Kaa kwenye bidii ya kumtafuta Mungu. Kaa kwenye bidii ya kumwambia Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Atakusaidia. Roho Mtakatifu atakusaidia pakubwa sana. Yeye ndo nuru yako wewe. Ni mwangaza wako wewe. Umesoma hiyo Yohana. Anasema bali wote waliompokea, ukimpokea tu anakufanya, anakupa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Hapo kwanza walipokuwa wameamini tu jina lake waliitwa viumbe vya Mungu, watu wa Mungu. Lakini walipompokea tu hapo hapo pakabadilishwa ghafla tu wakaitwa wana wa Mungu. Roho Mtakatifu ana faida kubwa sana. Ana faida kubwa mno. Baada ya kumpokea tu akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Anasema ndo wale waliozaliwa si kwa damu wala sio kwa mapenzi ya mtu, ya baba yako na mama yako, hapana, bali kwa Mungu mwenyewe. Unafanyika kuitwa mwana wa Mungu. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Haya, nitaenda kusoma. Inasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Umesikia hiyo? Mara kwanza nilikwambiaje mpendwa? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Bwana asifiwe sana. Mwingine uitikii kwa sababu unajua kabisa limekuchoma. Kwamba kwa nani ananiambia hivi, haitakusaidia hiyo. Mimi nimeokoka muda mrefu, nimesali muda mrefu, ananiambiaje kwamba mbele za Mungu sijulikani? Ndio. Hujulikani. Unajulikana kama kiumbe tu, lakini hujulikani kama mwana wa Mungu kwa sababu hujampokea Roho Mtakatifu. Soma Petro, tumesoma ile Yohana. Amesema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya watoto wa Mungu. Ukija hii Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 inakuonyesha tena. Inakurudisha tena pale pale kama nilivyokuambia kwenye ubatizo wa Yesu. Kubatizwa tunakobatizwa, nilikwambia ubatizo wa maji tunazikwa utu wa kale. Hapa Petro anazungumzia tena ubatizo wa pili. Umeshagundua kwamba kuna batizo hizi mbili. Ndio maana Yesu alisema Yohana aliwabatiza kwa maji, bali mimi nitawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kuna batizo mbili. Unapobatizwa mtu wa kale, nilikwambia mpendwa, unazika utu wa kale. Bwana asifiwe sana. Unazika utu wa kale, alafu unapopokea Roho Mtakatifu, unapojazwa Roho Mtakatifu, anakubatiza mara ya pili. Ndio huu ubatizo Petro anauzungumzia. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Anasema ubatizo wa pili. Ubatizo wa pili ni ule wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unapojazwa Roho Mtakatifu anakubatiza mara ya pili. Ule ubatizo wa mara ya pili anaokubatiza anakupa tabia za Baba mwenyewe. Ndio maana unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Unapokea tabia za Baba mwenyewe unapobatizwa mara ya pili. Unapewa nguvu ya Roho Mtakatifu kama mwana wa Mungu.
Leo tunashuhudia,
Unapewa neema ya Roho. Kama ulikuwa huna huruma, ghafla unaanza kuona huruma. Wakati ulikuwa na miroho mibaya, ulikuwa mchoyo, mnyimi, mchawi, vinaondoka vyote.
tunashuhudia.
Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakubadilishia kila kitu. Ndio maana ya ubatizo wa pili. Ubatizo wa kwanza umezika utu wa kale, ubatizo wa pili unabadilishiwa tabia. Unapewa tabia za Mungu mwenyewe. Ndio maana kuzaliwa na Mungu mwenyewe. Unazaliwa na neno la Mungu lenyewe, Roho Mtakatifu mwenyewe. Kumbuka hilo nimekwambia, Roho Mtakatifu ni neno la Mungu.
Neno la Mungu ni Roho Mtakatifu mwenyewe, na Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Mungu anapoingia ndani yako anakubadilisha tabia ili uendane naye. Ndio maana akiingia ndani yako anakubatiza mara pili, anakupa na lugha mpya ya kusema tena upya. Unapewa lugha ya Roho Mtakatifu, na sio lugha tu ya Roho Mtakatifu ndarabosa,